Yes, karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezwe. Sasa siku ya leo ndio kama hivyo unavyoona hapo kwenye habari picha ni kwamba waziri au naibu wa waziri wa michezo Tanzania akiwa na rais wa Yanga Sport Club pamoja na makamu wake siku ya leo akiwa pale Jangwani kwenda kuzindua jengo la Yanga ambao kwa siku ya leo umefanyika uzinduzi huo. Kama unavyoona hapa akiwa anaelekea ndani ya jengo hilo ambalo kwa namna moja au nyingine Yanga kwa muda mrefu sana akiwa nje ya eneo hilo ambapo ndipo chimbuko la timu ya Yanga Sport Club lilianzia. Yaani timu ya Yanga inapoanza kabisa kujulikana au kutambulika nchini Tanganyika mpaka kufikia Tanzania ilikuwa ni hapo katika jengo hilo ambalo siku ya leo limekwenda kufanyiwa marekebisho baada ya muda mrefu sana, na hatimaye siku ya leo timu ya Yanga Sport Club imefanikiwa kurudi ndani ya jengo hilo. Sasa wana Jangwani mpaka hivi sasa tunaweza kusema wapo nyumbani, wapo katika eneo lao halisi au chimbuko la timu ya Yanga Sport Club ambapo ndio makao makuu hivi sasa ya Yanga. Kama unavyoona hapo rais wa Yanga akiwa anapanda ndani ya podium kwenda kuzungumza mawili matatu pamoja na mashabiki wa Yanga pamoja na viongozi wa Yanga Sport Club ambao wanaitumikia timu hiyo. Kama unavyoona hapo Ally Kamwe akiwa anamnong'oneza kitu na habari picha kama unavyoona hapo. Sasa moja kati ya kitu ambacho siku leo nataka nikwambie ni kuhusiana kwamba ukiachana na taarifa hii ya Yanga kuzindua eneo lao la ofisi au makao makuu yao ya timu hiyo ya Yanga Sport Club, chingine ni kwamba timu ya Yanga imefanikiwa au inatarajia kuja kujenga uwanja katika eneo la Jangwani pembeni yake pale ambapo maji yanasimama, lakini baadhi ya tafiti ambazo zimefanyika zinasema kwamba eneo lile linaweza likafukika na maji yakawa yanapita chini na uwanja ukawa unaendelea bado hupo. Sasa hatimaye, lakini kama navyosema kwamba engineer au rais wa Yanga Sport Club Engineer Hersi Said alishawahi kusema kwamba moja kati ya kitu ambacho atakifanya katika uongozi wake ni kutengeneza uwanja wa Yanga Sport Club, kwamba timu ya Yanga itafanikiwa kuwa na uwanja. Kwa hiyo ni kitu ambacho wananchi au mashabiki wa Yanga Sport Club wakiwa wanasubiri kwa hamu kuona katika miongo hii au kwenye awamu hii ya rais mpya wa Yanga Sport Club Engineer Hersi Said, je, atatimiza ahadi ile ambayo aliahidi wananchi? Na ndio kama hivyo unavyoona sasa siku ya leo ni Mwananchi Day, tunaweza kusema ni Mwananchi Day kutokana na jambo hili kubwa sana ambalo linaendelea au limefanyika katika maeneo ya Jangwani pale ambapo ndipo makao makuu au chimbuko la Yanga Sport Club limetokea. Yes. Sasa hii ni MCHEZO HD. Sasa atakuwa mwanafamilia endapo pale atatuambia au kucomment na kutuambia unadhani kitu ambacho Yanga Sport Club wamekifanya au kwenda kurudi chimbuko katika eneo la chimbuko ya timu yao hapo ni kitu kizuri au kibaya. Sasa hapa tutajaribu kuweka ushindani pembeni au tuweke wanachama au upinzani pembeni, utani ajali, tuzungumze kwenye hatua kimafanikio ikiwa kama klabu kubwa na kongwe Tanzania. Je, hatua hiyo ambayo wamefanikiwa kurudi katika makao yao makuu ni jambo zuri au baya? Na kama unavyoona hapo ni makombe ya Yanga, ni sehemu ambayo special maalum ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuweka makombe yote ambayo Yanga amefanikiwa kuyatwaa Tanzania na hata nje ya Tanzania, ikimaanisha kwamba katika makombe mengi sana kama Mapinduzi pamoja Ngao ya Jamii, Tanzania Premier League, yote utakuta hapo amewekwa katika kabati hizo hapo. Kama unavyoona kumepambwa na maputo yakiwa na rangi ya Yanga Sport Club, yani kijani, njano pamoja na nyeusi, kama unavyoona hapo mwanafamilia ya MCHEZO HD. Sasa moja kati ya kitu ambacho leo labda tuzungumze kuachana kuwa ushabiki, unadhani Yanga watafanikiwa kuja kujenga uwanja katika eneo la Jangwani? Kwa maana tunakumbuka moja kati ya siku ambayo Engineer Hersi Said ni alimuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, alimuomba eneo la Jangwani kwamba amuongeze kidogo ili mradi aweze kutengeneza uwanja ambao utakuwa unatoa burudani kwa wananchi, ukiachana Yanga peke yake, lakini kwa wananchi Tanzania. Lakini ombi lile ambalo lituma kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajajibiwa au limejibiwa, tutajua hapo mbeleni endapo tutakapoona maandalizi ya uwanja wa Yanga Sport Club akiwa anachukua hatamu. Na hii ni sehemu pekee ambayo utapata taarifa za kimichezo ambazo zimechukua au zikaendelea katika hatua zima au kwenye nyanja zote za habari za kimichezo Tanzania, utazipata hapa ndani ya MCHEZO HD. Moja kati ya kitu ambacho tutakizingatia ni kukupatia habari zote za uhakika pamoja na zile story ambazo zitakuwa zinahusiana na michezo. Hakuna chengine chochote ambacho hakuna kipata hapa ndani ya MCHEZO HD zaidi ya mchezo. Ndio maana tukasema mchezo, kwa hiyo ni michezo. Hapa utapata habari zote zile za kimichezo ndani ya MCHEZO HD. Tunasema mchezo na uchezo. Utakuwa mwanafamilia endapo utalike na kusubscribe, pia usisahau kutani on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo. Tunamalizaje? Tunamaliza kama Wana Jangwani au tumalize kama wana Msimbazi, lakini wote ni familia ya mpira Tanzania, wote ni familia ya MCHEZO HD. Tunasema MCHEZO HD, mchezo na uchezwe.